Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa bodi ya uchaguzi ya shirikisho la FKF leo ilianza harakati ya kuthibitisha stakabadhi zilizowasilishwa na wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi ujao wa kaunti. Harakati hiyo iliendelea kesho ama itaendelea kesho, huku orodha ya kwanza ya wawaniaji wa uchaguzi wa kaunti ikitangazwa siku ya Jumamosi.
Bodi ya uchaguzi ya shirikisho la FKF lilitamatisha zoezi la kupokea stakabadhi za wawaniaji wa uchaguzi wa kaunti hapo jana, huku uchaguzi huo ukiandaliwa tarehe 19 mwezi Septemba. Aidha, wawaniaji kutoka kaunti za Narok, Vihiga, Kakamega na Kisumu waliwasilisha stakabadhi zao jana, siku moja baada ya wenzao wa Nairobi, Pokot, Mombasa, Taita Taveta, Laikipia, Narok, Migori na Trans Nzoia kuwasilisha zao kwenye bodi hiyo.
I know that unity is strength. We need to maintain FKF. If there are mistakes, we correct. And that is why we want to come in. If there are any mistakes, we correct from inside. Otherwise, when you start splitting everything, then football will die eventually. We shall not have any football. If I start coming up with my own thing, how far will it go? And how will it be recognized worldwide? FKF is recognized.
We need our fans also to enjoy what the people in Nairobi, the people in other regions are enjoying. So I'm very optimistic about the elections, that I'll be given a chance to become the secretary and to ensure that we run our soccer and take it to the next level.
Aidha, bodi hiyo imeanza kuthibitisha stakabadhi hizo na inatarajiwa kutangaza orodha ya kwanza siku ya Jumamosi. Wawaniaji wa kamati ya taifa ya shirikisho la FKF pamoja na wanaowania wadhifa wa kinara wa shirikisho wanatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao tarehe 31 mwezi huu, huku uchaguzi wa kitaifa ukiandaliwa tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka huu. Aliyekuwa kinara wa shirikisho hilo hapo awali Sam Nyamweya, Nicholas Musonye na Herbert Mwachiro ni miongoni mwa wanaonuia kumpiku kinara wa sasa Nick Mwendwa ambaye anaazimia kuchaguliwa kutumikia kipindi chake cha pili cha miaka 4.